Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Okay, issue ambayo imenileta hapa kuja kupiga story na wewe kutokana na kitu ambacho kimekuwa kikitrend trend sana kuna mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize pamoja na Faiza Kessy. Au sio? Mimi nataka tuanzie hapa. Ukimtazama Faiza Kessy, ukimtazama Harmonize, ni watu ambao wana match ya watu wanaendana.
E bwana kwanza kabisa napenda kukuambia kwamba tunaanza upya yale ya nyuma, yale ya mwaka jana, yale matapishi yale tumetupa kule. Sasa hivi tuna mtoto mmoja amenyoka, pisi moja ya kwenda, toto ya Kichaga, toto ya aina mambo mengi, toto ambayo sasa tulizo la moyo la Konde Boy Harmonize anaenda kutulia naye.
Faiza Kessy huyo.
Feza Kessy, mtoto mmoja mkali sana, mkali balaa.
Umeniambia hapo mmeacha makombo, wakati pia nimeona kuna mitandao ya kijamii wanasema pia Faiza ni makombo fulani hivi, alipitia Big Brother kule watu.
Kwa watu wanaanza kusema kwamba si Big Brother, si ameguswa guswa, yale ni maneno tu, kwa sababu Konde ameshaamua kuwa naye. Wai mwanzo wa kusema hivyo? Kwa sababu Konde ameamua kuwa naye, ndo maneno yanaanza kujitokeza kibao, maneno mengi yanaanza kuongelewa, si Feza Kessy alikuwa hivi na hivi na hivi. Wao watulie, wao watulie. Sisi tunachopenda kuwaambia tu, wao watuite shemeji, basi maisha mengine yaendelee.
Okay. Na wadau wa mambo wanasema kama Kajala alikimbia na lenji, Faiza Kessy huyu Mchaga atakimbia na mjengo na gari zote.
Hapana, yule unajua yule binti yule mwenye miguu ya hivi yule mfupi yule kidogo ajitambui. Yaani wewe unapata mwanamume anakuhudumia kwa kila kitu, mwanamume ambaye yuko tayari kufanya juu chochote juu yako, alafu unafanya mambo ya kipuuzi, mambo ambayo hayana mbele wala nyuma. Sisi tunakupiga chini tu. Tukiona ueleweki, tunakupiga chini alafu tunaleta toto ambayo kali zaidi ya kwako wewe ili uzidi kuumia.
Watu wanaomjua Harmonize, watu kama wakina Diva wanamuonya Faiza kujiita Feza Konde, wanasema litakupata jambo. Ni mapema tunaanza kujipa jina la Konde. Uliza kichompata Kajala. Unafikiri watu kama wakina Diva ambao wanamfahamu Harmonize wanamwambia hivi Faiza, watakuwa nakosea?
Wana wivu. Wivu. Wanawake huwa wapendani. Nakwambia wanawake huwa wapendani. Kwa hiyo yeye ameona kabisa Feza amepata mwanamume ambaye ataenda kubadilisha maisha yake, mwanamume ambaye atamjali kwa kila kitu. Kwa hiyo wameshaanza kumuonea wivu. Sasa mwanamke kama Diva, yule Diva si mzee yule, anaanza kumshauri nini binti kama yule? Binti yule mzee sana sasa, yule bibi kabisa yule kazidi uzee.
Ndio pigo za Harmonize lakini hizo.
Konde kwanza hawezi kuwa na yule mwanamke, bibi mtu mzima yule unakuwa naye wa kitu gani? Kwa hiyo yule akae kimya, atulie, amwache Konde afanye mambo yake na mchumba wake wa sasa hivi Feza Kessy, ili maisha mengine yaweze kuendelea. Maneno maneno sio mazuri kwanza kuwaongelea ongelea watu wameshaanza mahusiano yao, watu wameshaanza kutulia kwenye mahusiano yao, nyinyi mnaanza kuleta chokochoko, mnashauri shauri, mnashauri kitu gani? Mapenzi hayashauriwi. Umeona? Mapenzi hayashauriwi. Kwa hiyo wao wanachomuonea wivu Feza, wanachotaka Feza aendelee kubaki na maisha yake jinsi alivyokuwa vile, kwa sababu wanawake wengi hawapendani. Wamuache Feza Kessy afanye mambo yake, wamuache Feza Kessy ameenda kwenye sehemu sahihi kwake, sehemu ambayo anaenda kupata mafanikio. Feza Kessy
Tuache ushabiki rais wa Kariakoo. Tuzungumze ili katika namna ya userious kabisa. Kimuonekano kati ya Faiza Kessy pamoja na Kajala, nani mrembo? Tukizungumzia ule urembo, umbo limetulia, figa limekaa mahali pake, mtoto anaita. Tukiacha sasa ushabiki tuzungumze ukweli.
awe Feza chombo. Feza Kessy, Feza Kessy ni mtoto mmoja amenyooka.
Au sio? Au sio?
Feza Kessy ni mtoto mmoja amenyooka. Afu rangi yake sio ya dukani, kuachana na huyo unayemfananisha naye. Huyo alikuwa mweusi tu, ghafla tukashangaa mweupe. Feza Kessy toka nimeanza kumfahamu mimi, rangi yake ni ile ile, haibadiliki. Mtoto kanyooka, pisi moja ya kwenda. Ni mwanamke ambaye ni mrembo kuzidi huyo mwanamke unayemwongelea hapa sasa hivi. Huwezi kuwafananisha hata siku moja.
Pia nimepitia kwenye mitandao moja ya interview ya mwisho ambayo alikuwa ameifanya meneja wa Harmonize Jembe ni Jembe, alisema yeye afurahishi mapenzi pamoja na kazi.
Hii imeonekana sana Harmonize anachanganya mapenzi pamoja na kazi. Tumeona Faiza Kesi anasema ni mpenzi wake, lakini ndo kwanza pia ameonekana kwenye video yake ni design ile ile ambayo anachanganya mapenzi na kazi. Unaizungumziaje hii Harmonize kuchanganya mapenzi na kazi?
Kwa mimi ninavyomjua Harmonize huwa ana userious sana kwenye masuala ya kazi. Kwa mimi ninavyomfahamu. Yaani kusema kwamba anachanganya mapenzi na kazi, hayo ni maono au mawazo ya mtu, anaweza akasema vile kutokana na kwamba labda anaamua kumshirikisha mpenzi wake kufanya kazi fulani. Kwa mimi naona ni sawa, japo hachanganyi mapenzi na kazi. Unajua kwenye swala lazima la labda alivyokuwa Video Vixen kwenye hii nyimbo yake mpya, angeamua kutafuta mtu mwingine, angemlipa hela nyingi zaidi ya alivyokuwa amemlipa Feza Kesi. Kwa hiyo mapenzi yamesaidia pia kupunguza ile budget ya kumlipa gharama kubwa Video Vixen. Ameamua kumpa mpenzi wake. Swala la kusema anachanganya mapenzi na kazi, hii ni nyimbo moja tu. Sidhani kama utaweza kumuona Feza Kesi tena kwenye video nyingine. Umeona? Ndio maana nikikwambia kwamba yule bibi naye pia tulimshutisha video moja tu kama unakumbuka. Nyimbo moja na video moja. Yule bibi yule. Kwa hiyo hata huyu tutamshutisha video hii moja ili kuwapa chance ma video vixen ambao wako mjini wanatafuta pesa za kula. Kwa hiyo swala la kusema Harmonize anachanganya mapenzi na kazi sio kweli. Ila tu kwa mtu ambaye umemzungumzia Jembe ni Jembe, Jembe ni Jembe ni mtu mzima ambaye ana maono pia, anaona mbali. Kwa masuala ya mtu mzima anapoliona jambo anaweza akawa analizungumzia, lakini pia mimi Jembe na kuelewesha kwamba ile ni kazi. Harmonize hawezi kuchanganya mapenzi na kazi kulingana na Harmonize tunavyomfahamu. Harmonize kwenye swala la kazi huwa anasimama kufanya kazi yake kweli kweli. Kwenye masuala ya mapenzi ni masuala na mapenzi tu. Umeona? Hivyo.
Na kumekuwa hili ambalo limekuwepo hili ambalo linazungumziwa kwamba Harmonize hawa wanawake ni kama anaingia nao mikataba. Kajala aliingia naye mikataba wa miaka kadhaa akamlipa pesa, Lenji kaondoka nayo. Pia Faiza Kesi ameingia naye mkataba kwa ajili ya kuweza kutrend na kutengeneza drama kwenye mitandao ya kijamii. Hii una ukweli kiasi gani? Ni kweli Harmonize anaingia kwenye mahusiano na watu na anaingia nao mikataba kwa ajili ya kutrend tu?
Unaona uhakika kama Kajala nanilia Harmonize ameingia mkataba na Feza Kesi?
Za ndani zinasema kwamba Kajala alilipwa Lenji na milioni 20.
Sasa mimi nakupa za nje, hamna mkataba. Wewe unazijua za ndani, mimi nakupa za nje. Hamna mkataba afu hamna kitu kama hicho. Harmonize aliamua kumpa Kajala renji kutokana na mapenzi yake tu. Anampenza mwanamke wake wa kipindi hicho, akaamua kumpa zawadi ya renji. Umeona? Kwa hiyo kusema kwamba eti Harmonize anaingiaga mikataba na wanawake, hicho ni kitu ambacho hakipo. Umeona? Hata uongozi wa Harmonize hauwezi kukubali swala kama hilo. Umeona? Kwa hayo ni maneno tu ambayo nyinyi mnafanya kama chokochoko, kuchokonoa, kutaka kujua kitu fulani wakati hamna ukweli ndani yake. Hayo ni mawazo tu finyu ambayo mnayawaza nyinyi. Hamna kitu kama hicho.
Mashabiki yao sio mimi.
Ndio mimi nakuambia sasa kwamba nao mashabiki wasikie kwamba hakuna kitu kama hicho. Harmonize hawezi kufanya kitu kama hicho, upumbavu kama huo Harmonize hawezi kufanya, kuingia mkataba na wanawake. Kwani Harmonize kaanza kujua mapenzi leo? Hawajui wanawake. Mwanamke ni mtu ambaye anabadilika muda wowote. Kwa hiyo lazima uishi naye kwa akili. Harmonize hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ni maneno tu ambayo kila mtu anaweza akaongea, na huwezi kumzuia mtu kuongea jambo lake ambalo amepanga kuliongea.
Na nimeona Kajala amemdisi Harmonize design fulani, amezungumza kwamba huu ndo muda sahihi wa yeye kuzaa. Kwamba Makonde ameonga lenji na hajapata mtoto. Unaizungumziaje mwanaume unaonga lenji na auache hata chata?
Sisi hatuzai na wazee. Hatuzai na wazee kwamba mtoto ana miaka 10, mama ana miaka 50 au 60. Sisi tunazaa na pisi kali, pisi za kwenda kama Feza Kesi. Mtoto ana miaka 10, Feza ana miaka 34 au 35.
Kipindi mnaingia naye kuna mahusiano mkuona kama mzee.
Yule kazidi uzee. Sasa hivi alivyoachwa ndo kawa mzee zaidi. Bora kipindi alipokuwa kwenye mahusiano alikuwa kidogo tunampendezesha aonekane ni binti, lakini ukweli yule ni mzee. Hatuwezi kuzaa na wazee sisi. Yaani mtoto anazaliwa anafikisha miaka 10, mama ana miaka 60 au miaka 40. Sasa atamuita mama au atamuita bibi? Sisi tunazaa na watu ambao wanaojielewa, na yule kaamua kuongea tu vile. Hamna mimba pale wala hakuna kuzaa. Yule kinachomtesa sasa hivi ni wivu kwamba ameachwa, Anatapatapa, hana pa kwenda.
Baba anamwonea wivu Faiza.
Anamuonea wivu Feza, ndo kitu kilichopo sasa hivi kwamba yeye anatapatapa, ameachwa sasa hivi atatakwa na nani? Kashatumika, anatakwa na nani sasa hivi?
Anakuambia huu ndo muda, sio muda wa kumeza pitu. Ina maana alipokuwa na Harmonize alikuwa na meza pitu tu.
Yale maneno ya wivu, mimi nakwambia, mimi wanawake nawajua. Hata wewe unanioje hapa, lakini wanawake unawajua. Wanawake siku zote ukimwacha anakuwa anatafuta tu kitu cha kukufanya wewe uumie. Sasa sisi tusha move on kitambo, hatuwezi kuumia kwa maneno yake ambayo anayazungumza mtandaoni. Hatuwezi sisi kumfikiria tena yeye. Sisi sasa hivi tunasonga mbele, tuna mtoto mkali zaidi ya kwake yeye. Kwa hiyo sasa hivi yeye hatuache, afanye mambo yake na sisi tufanye mambo yetu. Yeye kama anaendelea kuongea chokochoko, yeye aongee, lakini sisi vinavyoongea ni vitendo.
Na watu wanasema kwamba baada ya hii kauli ya Kajala inamaanisha Harmonize alikuwa analia, anapiga magoti, naomba niache Chata, naomba mtoto.
Hivi wewe Konde unajua?
Baada ya kuachana ndo anamchana kwamba saizi ni
Sikiliza kwanza wewe, kama sisi kulia tungelia kwa mzungu. Kipindi mzungu kaja hatuna maisha.
sasa mbona jamaa alibandika mabango?
Alibandika mabango kipindi kile, sasa ana mapenzi ya kweli, lakini sasa hivi mapenzi yameisha. Umeona, mapenzi yameisha. Sisi tukulia tungelia kipindi tuko na mzungu.
Kwa saizi mmetulia kwa Faiza pale.
Alafu usiniuzi, nitakukata makofi. Ongea vitu vya msingi. Usianze kuongea ongea vitu vyako vya ajabu ajabu hapa, nitakupiga makofi mimi.
Tulia kwanza, tulia kwanza rais. Mlinunua renji mbili saizi mnaponda.
Tulinunua lenji ndio, kwa sababu kipindi kile tuna mahusiano na yeye. Na Konde kweli alikuwa anampenda, lakini baada ya kuleta mambo ya kipumbavu pumbavu tumeamua kumove on.
Na mlitoa albamu nzima mnamwimbia mwanamke mzee.
Tulitoa album tu, baadhi ya manyimbo tu zilikuwepo, tulimwimbia yeye kwa sababu ulikuwa ni muda wake. Sasa hivi muda wake umepita, Feza Kesi ataimbiwa na yeye kwa sababu kila jambo lina muda wake na wakati wake. Kwa wakati wa bibi umepita, sasa hivi ni wakati wa vijana. Kwani shida iko wapi?
Wakati wa nani wa Feza?
Wa Feza Kesi binti mbichi, wakati wa wazee umeshapita. Huu ni mwaka 2023. Tunaanza upya. Ndio maana nimekwambia hatuwezi kuongelea masuala ya ajabu tena ya watu wazee wazee sisi. Hivi unajua kama Konde alikuwa anamsalimia Kajala? Shikamo mama. Kajala bana mtu mzima yule alikuwa anamsalimia. Kwa hiyo cha msingi hapo mimi cha kumshauri Konde bana, sasa hivi yuko na mtoto mkali, inabidi atulie, afanye mziki wake. Sasa hivi katoa video kali, iko namba 1 on trending, inasumbua. Wengine wametoa nyimbo, hawatoi video, wanaogopa, wanatapatapa, wametoa nyimbo hata siku tatu haijahiti imebuma. Yaani kwa hiyo Konde atabaki tu kuwa Konde. Hawa wengine hao upande wa pili hao hamna kitu. Wametoa ngoma lao limebuma. Wanajaribu kuifanya ionekane nyimbo kubwa, nyimbo hakuna kitu, eti chitaki, chitaki nini?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.